Mpe Yesu makofi.
Put your hands together for Jesus.
Tuko tayari kwenda mwaka mwingine sasa,
We are ready to go to the other year right now.
na niko tayari kukuingiza mwaka mwingine kinabii,
And I'm ready to take you in the other year prophetically.
na Mungu ameshanipa maagizo ya kutosha.
And God has already given me enough sufficient instructions.
Mwambie mwenzako, kwa hali ilivyo maandalizi yote yamekamilika.
Tell your neighbor, for how things are, every preparation is done.
Ndio tunaingia dakika chache kwa tamko la kinabii.
And we are entering a few minutes to come by a prophetic declaration.
Jamani, mnajua kuwa ni dakika chache.
Do you know that it's just a few minutes?
Nataka tuanze kwa kusoma
I want us to start by reading
neno hili ambalo tutalisoma kwa siku ya leo, Mwanzo
the scripture that we are going to read today, Genesis
sura ya 41
chapter 41,
mistari ifuatayo.
the following verses.
Tutasoma mstari wa 46 hadi wa 49,
We are going to read verse 46 to 49.
alafu tutasoma mstari wa 51 mpaka wa 52.
Then we go to 51 to 52.
Alafu tutakwenda mstari wa 55 hadi wa 57.
Then we're going to verse 55 to 57.
Tuko tayari?
Are we ready?
Okay, sawa sawa. Nataka tu wote kama una Biblia hakikisha umefika, lakini kwa kweli mmetii maagizo niliyowapa, mmependeza sana, mko tayari kabisa.
If you got a Bible, make sure you have opened it. You have obeyed the instruction I gave you. You're looking good. You are so much ready. Make sure, even if
Hakikisha hata kama umevaa nguo ya rangi nyingine utatafuta hata kama ni kitambaa, maana sasa maagizo yaliyobaki inabidi hata kiwe kitambaa tu cheupe.
you're wearing any apparel of any other color, just find, even if it's a white handkerchief.
Kama huna kitambaa cheupe,
If you don't have a white piece of clothes,
tafuta karatasi nyeupe
find a white piece of paper.
uwe nayo, uwe umeishika.
Just have it. Just hold it.
Yaani wewe uliovaa nguo ambayo haina peupe popote,
For you have worn a cloth that doesn't have white anywhere.
kwa hiyo inabidi utafute karatasi nyeupe
So you're going to find white paper
au kitambaa cheupe,
or a white piece of cloth,
halafu utakuwa nacho wakati tunaendelea.
and you'll have it as we continue.
Kwa hiyo tumeshafungua pale,
Have we opened there?
bado sijasikia kama mmefungua.
I didn't hear a response.
Haya, nataka tusome hapa.
I want us to read.
Mimi nina muda mfupi tu wa kusoma neno, lakini ufunuo ndio unaohitaji wewe kuvuka mwaka.
I just have a few minutes to read the scripture, but the revelation is what you need.
Neno ni lile unalolijua,
The word is that which you know,
lakini ufunuo ndio mali.
but the revelation is the real deal.
Mkiwa mmelala namna hiyo mtalala mwakani.
If you sleep like that,
Mkilala namna hiyo mmekaa tu kimya, mtalala sana mwakani. Lakini ukichangamka, mambo yako yote yatachangamka mwakani.
but if you stare at every other thing in your life, you stare.
Haleluya. Haleluya. Keti tuendelee. Tuanze mstari wa 46.
Be seated. Genesis 41, 46.
Mwanzo sura ya 41 mstari wa 46.
Twende. Ndio.
Naye Yusufu alikuwa mwenye miaka 30 aliposimama mbele ya Farao mfalme wa Misri. Yusufu akatoka mbele ya uso wa Farao akapita katika nchi yote ya Misri.
Mstari wa 46 nina tafsiri mbili tu ambazo nataka kukupa.
Verse 46, I just have two translations that I want to give you.
La
The first one.
kwanza, Yusufu alikuwa mwenye miaka 30
Joseph was 30
aliposimama mbele ya mfalme.
when he stood before the king.
Hiyo ndio tafsiri ya kwanza kwa mwaka 2019.
That's the first translation for the year 2019.
Daudi alisema, nilikuwa kijana na sasa mzee. Niliwaambia siku ile,
David said, I was young, I was a youth, and now I'm old.
nikawaambia ya kwamba tafsiri yangu itakuwa nilikuwa mzee na sasa ni kijana.
I told you my translation would be I was old, but now I'm young.
Nilikuwa mzee na sasa nimekuwa kijana zaidi.
I was old, but now I become even more youth.
Haleluya! Wangapi wanataka kuwa vijana zaidi?
How many want to be more youthful?
Oh, come on now. Hey, uzee wa aina yeyote piga chini katika jina la Yesu Kristo.
Whatever old age that you got, put it down in the name of Jesus.
Mwaka 2019 wote ni vijana zaidi.
The year 2019, all of us are more youthful.
So Yusufu alikuwa mwenye miaka 30. Umeona neno hilo?
So Joseph was 30 years of old. Have you seen that word?
Umri wako unarejeshwa utakaposimama mbele ya biashara zako, mbele ya kazi zako, mbele ya shughuli zako, mbele ya viongozi mbalimbali, mbele ya watu ambao mtashirikiana katika shughuli mbalimbali.
Your old age is restored in front of your business, in front of different leaders, different partners that are going to be with in different businesses.
Utaonekana kijana unayefaa kupewa biashara, kupewa tenda, kupewa majukumu.
You'll be more youthful. It's the year to be given business, to be given tenders, to be given responsibilities.
Mnaniangusha, mnaniangusha, mnaniangusha. Receive it.
Pokea.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh Jesus. Alipokuwa kijana
When he was a young man,
akapita katikati ya nchi,
he went in the midst of the country.
sio sehemu chache za nchi.
Not just a few places of the country.
Biblia inasema akapita katika nchi yote ya Misri.
The Bible says he went throughout the country.
Kuna watu mtapita katika nchi nzima kibiashara.
There are people that will go throughout the country in business.
Yeah. Nasema kuna watu mtapita katika nchi yote kibiashara.
I said there are people that will go throughout the country in business.
Kuna watu mtapita katika nchi mbalimbali kibiashara.
There are people that are going to go throughout in different issues of business.
Kuna watu mtasafiri nchi mbalimbali kibiashara.
There are people that are going to travel in different countries in business.
Sema ha ha ha. Ay, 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 ay. Sema ay, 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 ay. Hey, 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 hey. Mstari wa 46 nimeumaliza kama hivyo.
I finished verse 46 like that.
47 twende.
47, let's go.
Ikawa katika miaka ile 7 ya shibe, nchi ikazaa kwa wingi.
Neno moja tu katika mstari huu.
Only one word in this verse.
Nchi ikazaa kwa wingi.
The land gave plentiful.
Fanya hivi.
Do like this.
Niangalie. Usifanye hivi. Hicho ndio kiwango utakachozaa.
Don't do this. That's the amount that you're going to produce.
Utazaa katika biashara kwa wingi.
You'll produce in business handful.
Kama utaweza kukutanisha mikono, ni uwezo wako.
If you can make your hands meet together, it's just your ability.
Utazaa katika biashara, utazaa katika masomo, utazaa katika kazi yako, utazaa katika maisha yako, utazaa kwa wingi.
You're going to produce in business. You're going to be productive in studies. You'll be productive in your work. You'll be productive in your life.
Piga kelele yako.
You can shout there.
Move, move. Hallelujah. Mstari wa 40 na ngapi? 48, twende.
48, let's go.
Akakusanya chakula chote cha miaka ile 7 katika nchi ya Misri. Akaweka chakula katika miji, chakula cha mashamba yaliyouzunguka kila mji, akakiweka ndani yake.
Mwaka 2019, neno lililoko hapo la ufunuo,
The year 2019, the word which is here, revelatory word.
akakiweka ndani yake.
He kept it in it.
Kumbuka mstari uliopita nilikwambia utazaa kwa wingi katika shughuli zako.
You remember the previous verse I told you you'll be so productive in your business.
Kwa hiyo hapa mstari wa 48 utaweka ndani akiba za kutosha.
Here verse 48. You will have a lot of savings.
Haleluya, haleluya. Utajiwekea akiba mashambani, utajiwekea akiba mjini,
You will have savings in the country, you'll have savings in the city.
utajiwekea akiba kwenye nyumba yako, utajiwekea akiba kwenye simu yako,
You'll have savings in your house. You'll have savings in your phone.
utajiwekea akiba kwenye akaunti yako benki,
You'll have savings in your own account in the bank.
utajiwekea akiba mijini.
You'll have savings in the cities.
Hey. Mwambie mwenzako, wacha baba alete raha zetu za mwakani.
Tell your neighbor, let God bring our joy of the next year.
Come on now, come on now, come on now. Come on now, come on now. Ah, sauti yako haitoshi.
I don't hear your voice.
Bado dakika 13.
13 minutes to go.
Haya yote ninayoongea yatakufuata na kukupata.
These words that I'm speaking will follow you and take hold of you.
Yeah. Mstari wa 49, twende.
Verse 49, let's go.
Yusufu akakusanya nafaka kama mchanga wa pwani,
Ehe.
nyingi mno,
Nyingi mno. Endelea.
hata akaacha kuhesabu,
Hata akaacha kuhesabu.
He very stopped numbering
maana ilikuwa haina hesabu.
because it did not have number.
Hata akaacha kuhesabu. Mwambie hata nitaacha kuhesabu.
Even he stopped numbering.
Haleluya! Sikiliza.
Listen.
Rudia tena.
Repeat again.
Mstari wa 49, Yusufu akakusanya nafaka kama mchanga wa pwani,
Verse 49.
Now.
nyingi mno, hata akaacha kuhesabu, maana ilikuwa haina hesabu.
Nyingi mno. Ni wakati wako.
It is your time.
Ni wakati wako.
It is your time.
Ni wakati.
It is time.
I say ni wakati wako.
I say it's your time.
Sema it's my time.
Sema ni wakati wangu.
Sema ni wakati wangu.
Say it is my time.
Sikia.
Listen.
Mwaka 2019
The year 2019,
Mungu ameniambia
God has told me,
nitawaongezea watu wako uwezo
I will increase might to your people
katika biashara, katika masomo, katika kazi, katika elimu, katika uchumi, katika fedha, katika upako.
in business, in studies, in work, in education, in the economy, in finances, in anointing.
Na utakusanya
You are going to gather different blessings.
baraka mbalimbali. Utazikusanya kama mchanga wa pwani,
You are going to gather them as the sand of the beach,
maana zitakuwa nyingi mno.
because there will be very much.
Mwanzo utaanza kuhesabu,
In the beginning, you'll start counting.
baadaye utafikia mahali utaacha, maana sasa ni nyingi, huwezi hata kuhesabu.
Later on, you'll stop it because it is so much that you cannot number.
Ningeweza
Yusufu akamwita jina lake yule aliyezaliwa kwanza Manase, maana alisema, Mungu amenisahaulisha tabu zangu zote na nyumba yote ya baba yangu.
Ngoja, ngoja.
Wait, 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 wait.
Ngoja, weka chini, ngoja, he.
Wait.
Maana alisema, Mungu amenisahaulisha tabu zangu zote na nyumba yote ya baba yangu.
Now, ufunuo uko hivi.
The revelation is this way.
Kwa sababu utakusanya mengi mno.
Because you're going to gather very much, a lot.
Uwezo wako unajengwa sasa, utakuwa mkubwa sana.
Your ability is built right now, it's going to be so intense.
Katika maeneo yote.
In every area of your life.
Neno ni moja.
This is one word.
Ili Mungu akusahaulishe tabu zako.
So that God may make you forget all your toils.
Hallelujah. Bado dakika 6.
6 minutes to go.
Yeah. Yeah. Aya 52.
52.
52. Na wa pili akamwita jina lake Efraim, maana alisema, Mungu amenipa uzazi katika nchi ya mateso yangu.
Alisemaje? Popote ulipoteseka, mwakani huu tunaoingia utakula mema.
Wherever you are tormented,
Ay, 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 ay. Hallelujah. Hallelujah. Yeah. Mungu amenipa uzazi katika nchi ya mateso yangu.
God has made me fruitful in the land of my toil.
Sikiza.
Listen.
Inawezekana uliishi mahali ukateseka, ukanyanyasika.
It is possible you live somewhere you suffered, you are oppressed.
Hapo hapo mwaka 2019 Mungu atakupa uzao, atakupa baraka, atakupa fedha.
In the same place in the year 2019, God is going to make you fruitful. He'll give you blessings. He'll give you money.
Yeah. Bado dakika 4.
4 minutes to go.
Twende mstari unaofuata.
Let's go to the next verse.
Twende. Come on now.
Mstari wa 55.
Yes.
Verse 55.
Na nchi yote ya Misri ilipoona njaa, watu walimlilia Farao awape chakula.
Walimlilia mfalme awape chakula, lakini
Farao akawaambia Wamisri wote, enendeni kwa Yusufu, atakavyowaambia fanyeni.
eti akawaambia nini? Watu watatumwa kwako.
People are going to be sent to you.
Sikia.
Listen.
Sikia.
Listen.
Mungu atakavyokupa uwezo,
When God has given you mighty and it's built and established, that mighty,
ukajengeka, basi ule uwezo, watu wataelekezwa kwako ili kufanikiwa.
people will be directed to you so that you may succeed.
Yeah! Hallelujah! Na wewe chochote utakachowaambia,
And whatever you're going to tell them,
watatii kufanya, kwa sababu itakuwa baraka kwako.
they will obey to do. Because it will be a blessing to you.
Twende mstari unaofuata.
Mstari wa 56.
Verse 56.
Twende.
Njaa ikawa katika dunia yote pia. Yusufu akazifungua ghala zote, akawauzia Wamisri.
Utawauzia watu vitu mbalimbali.
You are going to sell
Utatoa katika hazina yako.
Take out from your treasure.
Na wewe katika shida utatoa katika hazina yako. Watu watavitaka.
And when people in toil, you take out from your treasure and people are going to demand them.
Na katika kuvitaka ndivyo utakavyoingiza pesa.
And in demanding them, that's how you're going to increase your finances.
Yeah. Mstari wa mwisho.
The last verse.
Mstari Wa 57.
Verse 57.
Twende.
Watu wa nchi zote wakaja Misri kwa Yusufu.
Rudia.
Watu wa nchi zote, watu wa nchi zote, watu wa nchi zote wakaja Misri kwa Yusufu.
Rudia. Rudia. Wakafanyaje? Wakaja wapi?
Where did they come?
Misri kwa Yusufu.
Sema watakuja kwangu.
Said they're going to come to me.
Endelea.
Continue.
Ili wanunue nafaka, ili wanunue nafaka, kwa sababu njaa imekuwa nzito katika dunia yote.
Ili wafanyeje? Ehe. Sasa nisikilize.
Now listen to me.
Nisikilize.
Listen to me.
Kuna vitu fulani vitatokea kwenye maeneo yako
There are certain things that are going to happen in your environment
ambavyo wewe tu
that only you,
mwaka 2019 ndio umepewa uwezo wa kutatua.
in the year 2019, you have been given the ability to solve.
Na watu watakuletea pesa ili kutatua.
And people will bring you money so that they can solve.
Nasema watu watakuletea pesa ili kutatua.
People are going to bring you money so that you may solve.
Bado kelele zenu ni kidogo sana.
I don't hear your voice.
Hey, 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 hey. Kila mtu. Kila mtu. Endelea. Haya. Twende, weka mkono wako hivi.
Put your hand like this.
Mkono mmoja washa taa yako juu na mwingine weka hivi.
Another one hand light up your torch and another one put it up like this.
Sema 5.
Say 5,
Twende pamoja, twende. 4, 3, 2, 1, 0.
4, 3, 2, 1, 0.
Mwaka mpya.
New Year.
Haya, sikia. Mwaka, sikia, sikia, sikia.
Listen, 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 listen.
Sikiliza.
Listen.
Sikiliza ili ufurahie vizuri.
Listen so that you may be joyous.
Mwaka wa 2019, sema ehe.
The year 2019, say, uh-huh.
Shika karatasi yako.
Hold on to your paper.
Kama ni karatasi ndio huna nguo nyeupe. Kama una nguo nyeupe, nyanyua tochi yako juu.
If you have a white cloth, just lift up your torch.
Kama umeshika karatasi, kama huna nguo nyeupe, kamatia karatasi au kitambaa.
If you don't have a white clothes, hold on to a paper or a piece of cloth.
Tayari wote?
Have you done it all?
Haya, uko tayari?
Are you ready?
Mwaka 2019
The year 2019
ni mwaka wa
is the year of
kujenga uwezo.
build mighty.
Yeah. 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 Kila mtu. Kila mtu. Kila mtu. Yeah. Mwaka wa kujenga uwezo katika biashara yako.
The year to build might in your business.
Mwaka wa kujenga uwezo katika kazi yako.
The year of build capacity in your work.
Mwaka wa kujenga uwezo katika elimu yako.
To build might in your academics.
Mwaka wa kujenga uwezo katika utumishi wako.
To build might in your ministry.
Mwaka wa kujenga uwezo kiuchumi.
To build might in your economy.
Mwaka wa kujenga uwezo katika pesa.
To build might in finances.
Aya. Subiri, subiri, subiri.
Subiri. Kauli mbiu.
Motto.
Uko tayari kusikia kauli mbiu?
Are you ready to hear the motto?
Uko tayari?
Are you ready to hear the motto?
Tendea kazi wazo linalofikika.
Work on a tangible idea.
Lile wazo lisilofikika achana nalo.
That unreachable idea, leave it alone.
Wahi wazo linalofikika ili uweze kujenga uwezo wako haraka.
Go to the idea that is reachable so that you can build your capacity.
Umepokea! Umepokea!
Have you received?
Cheza! Yeah. Yeah. Say yeah. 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 Say yeah! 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 Weka taa juu. Weka taa juu. We gonna see the Lord moving. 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 We gonna see the Lord working. We gonna see the Lord working. Say yeah. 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 Higher, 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 higher. Piga makofi! Piga makofi yako! Haleluya! Haya ndio nimewaingiza mwaka 2019 huo.
Now this is the year 2019.
Sema huu ndio mwaka wangu.
Say, this is my year.
Sema huu ndio mwaka wangu.
Say, this is my year.
Napokea yote yaliyotamkwa kinabii leo.
I receive all that have been declared prophetically today.
Katika hii madhabahu.
In this altar.
Katika hii madhabahu.
In this altar.
Napokea yote yaliyotamkwa leo.
I receive all that have been declared.
Katika mwanzo huu.
In this beginning.
Kwa sababu Mungu hutaja mwisho kuanzia mwanzo.
Because God announces the end from the beginning.
Na huu ndio mwanzo wangu.
And this is my beginning.
Haya, nakanyaga sasa.
Now I'm stepping right now.
Nimeingia mwaka 2019.
I've entered the year 2019.
Sema kwa ushindi mkuu.
Speaking victory.
Mimi ni mtu tofauti.
Say I'm a different person.
Kuanzia leo, baraka zangu nazinyakua.
From this day forward, my blessings, I'm laying hold of them.
Na nataka nikutamkie maneno.
I want to declare words unto you.
Nyanyua mikono nikutamkie maneno.
Lift your hands that I may declare prophetic words to you.
Yaani nyanyua taa yako juu.
Lift up your torch on high.
Nataka nitamke maneno, utaitikia amina kwa nguvu.
I want to declare words and you're going to say a big amen.
Kwa sababu nimekuingiza leo kinabii katika uwepo mkuu wa Roho wa Mungu.
Because I've entered you prophetically in this mighty presence of God.
Hakuna kutekwa barabarani.
You will not be hijacked on the way.
Hakuna baraka zako kutekwa njiani.
Your blessing will not be hijacked on the way.
Hakuna fedha yako kutekwa barabarani.
Your money will not be hijacked on the way.
Hakuna biashara yako kufa njiani.
Your business will not die on the way.
Hakuna kazi yako kupotea au kuharibika njiani.
Your work will not be destroyed on the way.
Uzao wako utakuwa imara na hautaharibika.
Your fruit will be strong and established and not be destroyed.
Ninatamka baraka zote zilizosemwa kuanzia katika ulimwengu wa roho zikufikie kuanzia sasa.
I declare all the blessings that have been proclaimed from the realm of spirit to reach you.
Kuanzia sasa wewe ni mtu tofauti.
From now you're a different person.
Unatembea na uwezo wa kimungu.
You are working with the power of God.
Unatembea na mamlaka ya kimungu.
You're working with the authority of God.
Wachawi wakijaribisha,
When witches even dare,
nasema wachawi wakikujaribu,
even witches when they try you,
watakufa na ndugu zao watano zaidi.
they will die and five of their relatives.
Piga kelele yako. Hallelujah. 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 Haya, nisikilize.
Listen to me.
So, kwa wale Waingereza, 2019 is a year of building capacity.
Mwaka 2019 ni mwaka wa kujenga uwezo.
Le neno ambalo nisema ni kauli mbiu, work around attainable idea.
Fanyia kazi wazo linalofikika.
Kwa wale wanaotumia Kiingereza wametupata.